Mnacheki tumeanza kuchafua streets. Tunasema finance bill ni lazima ianguke. Na Ojwang ni lazima apate justice yake. Hizo ndio vitu zenye tuna nini? Tunataka hii Kenya. Hautaki more mambo ya kuua, hatutaki tena. Tumechoka. Na tunasema Ruto tunakugodha kukugodha. Hatutakunaku wewe. Sisi tutakugodha kukugodha mpaka street ijue wewe ni nani. Mpaka street kujue, mpaka ground venye unaumiza Wakenya. Hawa Wakenya venye unawafinyilia. Tumeamua kusema ukweli mpaka wakati wenye utakuja kujua Wakenya wanajua kuna uchungu wanapitia. Na hawa Wakenya ni lazima tuwafungue macho. Na this round tunawafungua na ukweli. Hatuwadanganyi. Tunafungua ukweli ya hawa watu. Unaona hawa watu wote wenye wako hii Kenya, tunataka tuwafungue macho, wajue ukweli. Ukweli yako ya Ruto ya kuwadanganya usiku venye unaendeleanga kuwadanganya. Na tunawafungua macho na Tuesday. We are ready for Tuesday, Ruto uende. Tuko ready kuangusha hiyo finance bill on Tuesday. Hatutaongelea mambo ingine. Hatuongelei mambo ingine on Tuesday. Sisi tuko ready Tuesday finance bill iangushwe, Ruto uondoke. Na nani apate haki yake? Ojwang. Ojwang apate haki yake yenye inafaa kupatikana. Na tunasema we are ready. Hatutaki kujua ni nani atatuambia sijui nini na nini. Sisi tuko ready, Ruto uende utuondokee. Watu wapate justice yenye inafaa kupatikana. Wako kwa juu ya hema pale hivyo umetulia vizuri, unaendeleanga kujipanga tu venye unataka. Ukikula tumbo yako inone. Lakini Wakenya bado wanalia kulia. Na tunasema bado we have our own justice. Ati tuko na president hii Kenya. President mgani? Wakenya wachaneni niwaambie, fungukeni macho. Fungukeni macho. Hawa viongozi wote, hakuna mwenye tunataka. Hatuhitaji hawa viongozi, hawa makaragosi wote. Ati sijui Kingmaker, sijui nani, high cousins. Wanawasaidia na nini? Hakuna mtu mwenye anakuja juu ya meza anawasaidia. Kujeni na hii regime ya maGen Z yenye tunasema leaderless, triballess. Kama ingekuwa ni Mkikuyu leo ameuliwa venye Ojwang ameuliwa, hao watu wangetokea hivyo? Hao Wajaluo wangetokea, Wakisii wangetokea hivyo venye Wakikuyu wanatokea juu ya Ojwang, juu ya Ojwang, na bado tunatokea tuangushe finance bill. Lakini nyinyi hamuna hiyo huruma. Wachaneni kuwa na hiyo ujinga ya ukabila. Ati juu baba ako pale, Ruto ako pale, tumalizeni hiyo ujinga. Ni high time tujue hii ujinga inaisha. Imeisha hii Kenya. Hii ujinga ya kuambia Wakenya ati we kingmaker sijui nini. Wakikuyu si wajinga wa kuwa wanafuata ati Gachagua, Wakamba si wajinga wafuate nani Kalonzo. Tumetoka hiyo regime. Hiyo regime ya ujinga tumeshatoka. Tunajua regime ni nini, tunafuata nini ukweli penye iko. Hiyo regime ya ukabila tunamalizana nayo na ndio it will be forward kutoka Tuesday. Na tunasema Tuesday ukabila inaisha. Let us tumalize ukabila na ukabila ishe Tuesday. Na alafu you are ready for 25. Mjue 25 watu wote watokee. 25 watu wote watokee, tukuwe na ile ukweli. Tutakuwa na candle lighting anniversary, lazima itakuwa pale hivyo bunge. Pale bunge lazima kukue akina Rex venye walikufa, venye watu walikufa hizo wakati. Mpaka Ojwang tutakuwa na candle lighting yake pale. Many people went. Watu wengi wameenda kwa hii gavana, hii ujinga ya huyu Ruto, huyu Kasongo mwenye anaumiza watu. Kasongo anaumiza watu sana, lakini watu wako proud na yeye bado. Kuna mtu anakuja anasifu Kasongo, ati Kasongo anafanya kazi, na kazi yake yenye tunaona anafanya kubwa ni kuua watu. Angalia venye nani amekufa kwa hii nini yake, Rex. Rex alikufa hivyo, Ojwang ndio huyo amekufa, na bado mnasema tunaendelea kuongea Kasongo. We are ready. Hao wazee wote wenye wako kwa hii government wote tunaona wanafuanana. Huyo Raila, Baba Raila, Ruto, Gachagua, nani, wote wanafuanana, wote waende. The bad regime iende. Hatutaki hiyo regime ya wazee, wote waende, wote watuondokee. Hakuna mwenye tunataka kusifu tena. Hatutaki kusifu wajinga, tumechoka na hiyo regime ya hao wajinga. Tunataka the new cabinet wakuje, tukuwe na kitu ya ukweli yenye tunaweza ongea. Hawa wajinga watuondokee.
Eh? Tunataka watu wenye wanajua Kenya inaweza kuwa inatusaidia on the next future. Na ndio mnaona sisi kama ma Gen Z tunafightia maalpha wakuja wapate nini mzuri. Hii yenye tuliambiwa Vision 30 ndio tunataka tuione. The Vision 2030 tunataka tuione venye itakuwa, na ndio tunaipiganiana. Hii watu wenye kuwekewa hapa hivi corruption sijui nini, tunataka tumalize. Mtu leo ameanikwa, lakini kesho inapatikana anaenda anaua mwenye alimwanika juu ya kuiba pesa. Wanaokota hizi pesa na hakuna pesa yenye zinaenda kusaidia mtu. Ingekuwa hizi pesa tunaona zinaokotwa, zinaenda Marsabit, zinaenda Isiolo, zinasaidia watu wenye wanafaa kusaidiwa. Kuna watu hawajaiona chakula miaka yao na wanafaa wapelekewe chakula, lakini hizi pesa zinaenda kusaidia tumbo za watu, zinaenda kusaidia tumbo za watu. Wa kwanza akiwa ni Ruto, wa pili akiwa ni hao wabunge, eh? Alafu mnataka kuniambia hiyo regime iko sawa? Huyu mtu Lagat, hao watu wenye wanakula kula hizi pesa, mimi nawaambia ni high time mtajua on Tuesday. Hata hatuendi juu ya finance bill sana, tunaenda juu ya hiyo kora yenyu, na tunasema hawa wabunge waanzie na kufungiwa kwao, waanzie kufungiwa kwao. Kwanza Kimani Ichung'wah, Njor, nani Shege afungiwe kwao, Njuguna wa Shege hata yeye afungiwe, Kanini Kega hata yeye afungiwe, Kang'ombe hataki ujinga, tumechoka na hizi ujinga. Hata huyu wa Muchomba mwenye anajifanya anasimama na sisi, sisi hatutaki ma hypocrite. We don't want the hypocrites once again. Akina Gachagua, they are hypocrites. Tumechoka na mahypocrite. Akina Kalonzo, hypocrites. Wanajifanya wanasimama na sisi hii wakati, lakini wakati wenye watapata hiyo uongozi watatufanya venye Ruto anatufanya bado. Eh? Watatufanya venye Ruto anatufanya. Hakuna ukweli yenye watakuwa nayo wenye wanaongea. Saizi wanasema wanapiga Ruto ati hi my cousins. What? Hiyo ukabila tunataka tuimalize. Na wa kwanza akiona ukabila nimeona ni akina Gachagua, wakiona akina Kalonzo. Hiyo ujinga ya kutuambia kingmaker, hiyo iliisha na wakati wa mababu zetu. Tulimalo na wakati wa mababu zetu. Na tulisema finish kumalo. Hatumati na hizo wakati. Saizi tunaongea the next generation yenye inakuja. Na hii generation inaitwa Alpha, tunataka ipate mazuri. Na Gen Z imeamua kukufa kujenga the better future of the life. Kujenga future yenye iko mbele yenye inaenda kuonekana. Sisi hii regime ya kutuambia sijui ati viongozi bora, viongozi nini, au si viongozi bora, akina Gachagua, akina Ruto, akina nani. Those are the regime of Moi. Hao ni watu wale wakina Moi. Eh? Hao ni wale watu wakina Moi. Na tumechoka na watu wakina Moi, wachaneni niwaambie. Kama bado uko pale unasifu watu wakina Moi, hiyo wakati iliisha. Hiyo wakati iliisha. Sisi tunataka watu wenye tunajua, wenye wanaweza fanya kazi, wenye wanajua venye wanajipush sababu yetu. Because of us, kuna watu wanajipush juu ya meza. Eh? Kama kuna ma MCA wako huko nyumbani, wanajipush sana. Wanafanya kazi. Au si watu wenye wanaangalia tumbo zao. Wao wanajua Kenya iliwapeleka. Wanajua vitu zenye ziliwapeleka. Niliwaambia enda kwetu Ithuru Ward in Kandara, enda uone Kenya inafanywa. And I will be starting the rally na nitaisifu. Mimi kitu yenye unafanya ukweli ndakuwa na kusifu. Si propaganda yenye unakuja unafanya. Eh? Sio propaganda ya ujinga yenye unakuja unafanya ati kwenda kuhubiri ukabila, mwingine anaiba pesa zetu. Na mniambie bado ni sifu hao watu. Hakuna mtu mwenye nitasifu mwenye anisaidii. Na mimi sina haja na pesa zenyu, sitaki pesa zenyu. Mimi ni mtu mwenye nimeamua kukufia hii Kenya yangu. And I'm ready to die because of the Kenya. Mnasikia? Niko karibu. Hii futi 3 nilizaliwa siku moja na kuzaliwa inakuwa bahati, kukufa ni lazima. Eh? Kukufa ni lazima. Na mimi nawaambia kama Wakenya, kaeni mkijua kuna siku inafika, we are going to find our own freedom. Kuna siku freedom itapatikana. Hii regime yao wajinga itaenda. Regime yao wajinga inaondoka. Eh? Regime yao wajinga wote wanaondoka. Akina Ruto, akina nani, they are going. Wote wanaenda. Hakuna mtu mwenye tunataka mzuri wao. Mnasikia? We want the good people. Tunataka watu wenye wanatujali.
Mwenye anajua tomorrow ya huyu Gen Z itakuwaje. Sasa kama kungekuwa na watu wenye wanajua Gen Z watakuja, wangekuwa wame make the better future. Wewe ni kuniambia wewe ni kiongozi wa kesho, ati wewe ni kiongozi wa kesho. Tangu niishi kuwa mtoto mdogo nimeishi kusikia wewe ni kiongozi wa kesho, wewe ni kiongozi wa kesho. Hiyo siku imefika nikisikia bado mimi ni kiongozi wa kesho. Na hiyo kiongozi wa kesho sijapata mauzuri yake. Mimi nalia njaa, nalia njaa kila siku. Mimi kama youth nalia njaa juu hakuna mboka, hakuna nini. Tunasema we want a good governorship. We want a good governorship yenye inaweza run hii Kenya. The regime ya wazee tunataka ituondokee, wazege hata wanaku watuondokee. Eh? Hiyo regime ya ufala hatuinaku. Sisi tunataka a good understanding ya watu wenye wana understand. Kuna vijana huku wengi ni ma IT. Wamepiga IT vizuri. Na unaona ndio wanasumbua huku. Au vijana wanaweza tafutiwa mboka. Kuna wenye wamesoma, kuna wenye wamestudy vizuri, wenye wanajua elimu ni nini. Wanafaa wapelekwe shule. Kuna madaktari. Kuna madaktari. Hao wazee wanafanya nini bado kwa hizo kazi? Hao wazee waondoke, waachie vijana. Waachie vijana kwa mboka. Vijana wafanye wera venye inafaa. Wazee wako pale bado, kijana anaitishwa experience. Experience ataitoa wapi? Hata Mosi tuliwaambia tuta deal na finance bill. We are not dealing with the finance bill. Tuna deal hao wazee wazege. Hao wazee watuondokee the bad partnership. Akina Kimani Ichung'wah waende. We are ready to become an MPs. Tuko tayari kuwa ma MPs, tutengeneze hii future. Tuko ready kuwa ma MCA, tutengeneze future. Kama wewe ni MCA na unaona umefanya wera, kuja usimame MP, uone venye watu watakuchagua juu ya kufanya hiyo wera venye inafaa. Jua unajali future ya kesho. Wewe unajali the future of tomorrow. Haujijali wewe mwenyewe. Na ndio tumesema sisi si watu wenye wanafikirianga tumbo. Mimi sifikiriangi tumbo. I think for the better of the better future. Nafikiria venye Alpha atakuja kae. Huyu mtoto wa Alpha mwenye atakuja kae. Saizi imagine millions of millions of Alphas wenye wako shule saa hii. Wenye wako shule saa hizi. Wataishi kusema hakuna kitu yenye tuliwatengenezea, ati tunawa promise the fake promises. But sisi mnaona sisi maGen Z ni wabaya. Kenya tunafanya. Na tunasema Vision 2030 we are going to deliver it. Venye iliamua kudeliviwa na Ruto, ana nani, akina Kibaki, venye waliekelea juu ya meza the Vision 2030, tunaenda kuideliver kama maGen Z. And we must deliver it. Ionekane kiasi ya Vision 2030. Sijaona Vision 2030 mtu yoyote ameamua kuideliver. Sijaona in Vision 2030 penye inafaa. Uhuru ndio hiyo ameacha kama amekula pesa zote. Bado ndio hii ng'ombe ingine inaendelea kutuibia. This corruption must end in this Kenya. Tunataka corruption iishe. Corruption imekuwa ni kama diary inaandikwa usiku na mchana. Na mtu akiongelea hii corruption anauliwa. Ni freedom gani tuko nayo hii Kenya? Mtu anaweza ongea na akose kuuliwa. Nimewaambia leo sijui mimi naongea hapa, lakini kesho sijui kanda kuwa futi 6. Na ndio nauliza hii corruption itaisha lini? Niache kuona polisi beta hiyo 50 bob ama hiyo so hiyo ngad enye inachukuliwa iko inapelekewa watoto wenye wako Isiolo, Meru, watoto wenye waezi kusoma, watoto wenye wana kiroma juu ya meza. Nilikuwa naona vitu kaa hizo, ningekuwa nafurahia sana, nasema hii 50 bob nimeona nimepatiana, kuna place inaenda kusaidiana. Na mwisho hiyo 50 bob yenye mnachukuanga bado kwa hiyo gari, hiyo gari imeharibika na mnaiachilia bado itembee kwa barabara. Hii corruption yenye iko hii Kenya nimechoka nayo, na ndio tunapigana nayo. I will fight it until death. Tutapigana nayo mpaka until death. Na mimi sijali ati mtu akuja niambia ati nakula, nimechoka. I am tired with these people. Nimechoka nao. Na ninawaambia the bad governorship ni lazima tuiondoe. Mimi mtu asikuja niambie juu ya meza Gachagua, usikuje uniambie ati natembea, usikuje uniambie nani. Mimi nataka mtu mwenye atajua maslahi yangu ni gani, maslahi yenye mtu anafaa kupitia, mta understand ni gani. Na ndio inafanya tunatokea hiyo street na maandamano itaisha. The forward and real, wachaneni niwaambie ukweli, maandamano iishi. Mnafikiria ni month peke yake, maandamano itaisha.
Tunaenda mpaka Disemba, maandamano itakuwa. Na sisi tuko ready. We are ready. Hii Tuesday jueni ni hivyo. Na maandamano we are going to make it every day Tuesday. Tutakuwa tunazimake zote Tuesday. Na Ruto usifikiri ati ni finance bill ati ndio inafanya tukujange hapo. It's not the finance bill makers tukuje hapo. Ni uchungu wenye watu wako nayo. Mungekuwa mna deliver kenye Wakenya wanataka, hii finance bill hata tungekuwa tunazipinga. Tungekuwa tunasema let it go. Wachana finance bill ikue. Mimi nawaambia wazazi wetu wameishi kunyamaza na tunyamazi tena. Mulishika wazazi wetu mkawafinya makende wasiongee. Wazazi wetu walikuwa wanafinywa makende na waongei. Sisi tufinyeni na mtaona bado tutaendelea kuongea. Hatutachoka kuongea. Tutaishi kuongea kama Wakenya. Na bendera ya Mkenya nitaibeba daima daima. Daima na daima. Sitaikosa kuibeba. Na nitaenda nayo mpaka futi 6. Na nilishaamua kama Mkenya. Niliamua kama Mkenya. Let the wachana yenye itapatikana ipatikane. Na tumeamua na ninawaambia we are ready to pay for this gharama. Tuko ready. Kama wazazi wetu walipigana wakati wa vita, kama wazazi wetu walipigana ndio tupate mashamba, tupate elimu bora, na hatujaipata. Huyu mkoroni ni kama hatujaitoka kwake. Akina Dedan Kimathi walitukufia.